Nataka nikwambie uzalendo kwa ajili ya kulipenda taifa la Tanzania. Nataka nikwambie uzalendo katika uhifadhi wa rasilimali zetu asilia. Nataka nikwambie uzalendo wa kupenda mali za nchi hii sisi kama Watanzania. Na uzalendo ulianza na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mungu alipokuwa amemwambia Adam, alipomuumba Adam, akampatia bustani ya kuilinda na kuitunza na kuipalilia. Akamwambia Adam, kaa hapo uitunze na kuipalilia bustani, si ndio? Lakini akamwambia itunze, iangalie kwa makini. Ule ulikuwa ni uhifadhi, ule ulikuwa ni kutunza kwa ajili ya maslahi hata ya baadaye. Na ndio maana pia kumbuka, hata wakati ule wa Nuhu, wale watu wa vitabu vya dini mnaelewa. Mama apokee zawadi hii kabisa, naona nasikiliza kwa makini. Mnaelewa wakati ule wa Nuhu, Mwenyezi Mungu alipotaka kuleta gharika, akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Si mnakumbuka? Alipomwambia tengeneza safina, akamwambia chagua wanyama wa kila aina na kila aina ya mfugo na mimea, waingize mmoja moja. Ule ulikuwa ni uhifadhi, sawa sawa. Mungu ni muhifadhi wa kwanza kabisa. Kwa hiyo leo tumekuja tushirikiane na ninyi kwa ubia, tuangalie mazingira sahihi ya namna gani tunahifadhi misitu yetu, namna gani tunahifadhi wanyama wetu, ili wawe na tija kwa ajili ya taifa letu, ili wawe na tija kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja na kwa taifa. Kwa sababu watalii wanakuja kuangalia wanyama, ni jukumu letu sisi kuhakikisha wanakuwa salama. Lakini watalii wanapokuja, sisi tunaingiza fedha za kigeni. Mwenye mchicha atauza, dereva taksi atauza, mwenye gesti atalaza, kwa kutumia rasilimali hizi asilia za taifa. Kwa hiyo ni mali zetu wote, sawa sawa. Na nikwambia hata misafu ya dini inatueleza majukumu ya kutunza. Lakini nashangaa watu wa Itagala, wakati mwingine majangili wako katikati wetu. Itagata, Itagata. Itagata, majangili wako katikati yetu, lakini tunaishi nao. Ndio maana tukaona kwenye hoja hii ya mradi imekuja kwanza. Hoja ya tatu ni kushirikiana na jamii kuhakikisha tunadhibiti, kuhakikisha tunahifadhi na kutunza. Watu wa hifadhi peke yao hawataweza, kwa sababu wahalifu wako katikati yenu, si ndio? Majangili wanaishi kwenu, majangili tunawapokea, majangili tunawapikia. Kwa hiyo tushirikiane nao tuweze kuwafichua, tusiwape nafasi hiyo. Lakini haya yote hayatawezekana kama hatuna uzalendo wa dhati. Nimesema uzalendo ni mahaba juu ya kitu. Najua wengine mna uzalendo na timu za mpira, wengine wana uzalendo na Simba, si ndio? Wengine wana uzalendo na Yanga, wengine wana uzalendo na wake zao na wachumba zao, si ndio? Lakini naongelea uzalendo wa taifa. Hebu nikupe kisa kimoja. Ungependa nikusimulia hadithi fupi? Kama ndio sema ndio. Kulikuwa na watoto walikaa kama hivi. Wale watoto walivyokaa kama hivi, wakaambizana wenyewe kwa wenyewe, wakasema tupige kura, nani mama yake mrembo kuliko watu wote hapa kijijini? Kuna kijana mmoja anaitwa Sarumu, kura ikamdondokea kwamba mama yake ni mrembo kuliko watu wote. Sarumu alivyoambiwa mama yake ni mrembo kuliko watu wote, akatuna namna hii, akatabasamu, akainua kifua chake, akawa anafurahi. Aha, kumbe kuna muunganiko, kuna uzalendo kati ya mama na mtoto. Mama anapoguswa kwa jambo jema, mtoto anasikia furaha, si ndio? Nataka kujua hapa kijijini sisi ni wazalendo kiasi gani? Je, kijiji chetu kikiguswa na majangili tunasikia uchungu? Miti inapoharibiwa tunasikia uchungu? Je, sisi ni wazalendo na kijiji chetu? Wakasema tupige kura tena. Palipo na mrembo yuko mbaya, mwenye sura mbaya. Hiyo ikamwangukia kijana mmoja anaitwa Tuntufye. Sema Tuntufye. Walipopiga kura, mama yake Tuntufye akaonekana na sura mbaya pale kijijini. Tuntufye alivyoambiwa mama yake ana sura mbaya, akasinyaa, sura yake ikabadilika kabisa kabisa. Akaanza kulia, anatoka ukumbini, anakwenda. Alipokaribia nyumbani kwake, anamuona mama yake, lakini alipokuwa anainua uso wake kumwangalia mama yake, akathibitisha mama kweli sura yake ni mbaya, akaanza kulia tena. Si ndio? Lakini nilichogundua, kumbe kuna connection kati ya mama na mtoto, hata kama yuko mbali.
Na huu ni uzalendo. Lakini nazungumzia uzalendo wa kulipenda taifa la Tanzania. Unapokuwa mzalendo wa taifa la Tanzania, kwanza utaipenda nchi yako. Ndio maana sifa ya mzalendo kwamba anaipenda nchi yake, yuko tayari kuipigania na kuilinda na kuitetea ikibidi hata kufa. Manake atakuwa yuko tayari kulinda rasilimali za taifa, atakuwa yuko tayari kupambana na majangili. Na sasa tunasema tusipambane, itakuwa ni gharama kubwa, lakini tujitahidi kubaini na kuzuia kabla ujangili huo, kabla tembo hawajafa. Tubaini, tukishaona viashiria vya maadui vya majangili kuingia kwenye mbuga zetu, basi tutoe taarifa kwa wahifadhi, tutoe taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama, ili tuhakikishe tunadhibiti. Tukija kutoa taarifa za tembo akiwa ameshakufa, tayari tumeshaingia hasara. Majangili hawa, kina mama, nyinyi ndio mnawapikia chakula, kwa sababu tajiri anaweza kawa yuko Dar es Salaam akapiga simu kwa wakala ambaye yuko katika hiki kijiji kwamba bwana, tunatafuta meno ya tembo matatu au manne. Yule mtu akatafuta vijana wangu hawa, jamani, leo tutaingia pori kule usiku. Hii yote tunakubali kufanya ni kukosa uzalendo. Lakini kama tukijua sisi tunayo jukumu la kuhakikisha tunahifadhi na kulinda dhamana ya mali asili iliyopo kwenye maeneo yapo kwa faida ambayo imeelezwa na wenzetu, hatutakubali. Mzalendo anakerwa na uhalifu. Mzalendo hawezi kukaa na siri akaona jangili anaua tembo au anapasua mbao kwa faida yake mwenyewe, hatakubali, lazima atatoa taarifa. Lakini ukisoma Qur'ani kuna surati Anfal, surati Anfal sura ya 8 pale ukisoma, anasema Mwenyezi Mungu hata waadhibu wale tu wanaofanya dhuluma, bali na wale walionyamaza kuwakataza. Si ndio? Yaani kumbe Mwenyezi Mungu atawaadhibu hata wale walionyamaza kuwakataza wale wanaofanya mabaya, wale wanaofanya ujangili pia. Sasa ndugu zangu, mbona majangili tuko nao wanakuja mitaani kwetu, lazima wanapata wenyeji. Jangili hawezi kutoka Dar es Salaam, hawezi kutoka Arusha, hawezi kutoka China akaja hapa, lazima yuko mwenyeji. Uzalendo wetu uko wapi? Mbona hatuwafichui, tunakaa kimya? Adhabu, adha inapotokea ya jua kuwa kali, mvua hakuna, mimea kukauka, inatukuta sote. Sawa? Lakini wakati mwingine kwenye kuwajibika, kuna kisa kimoja kilikuwa kimezungumza wakati ule. Walisema hivi, kulikuwa kuna kijiji kama hiki kilikuwa kinafanya maasi mengi makubwa. Wakati wanafanya hayo maasi, Mwenyezi Mungu akasema nenda kahukumu kile kijiji. Yule mjumbe alipofika akasema, Mola Mwenyezi Mungu, namuona yuko mmoja mwenye haki, lakini hao wengine wameharibika, lakini namuona moja, nifanyeje? Na wewe umeniambia niangamize. Akasema anza na huyo kummaliza mwenye haki. Kwa sababu unajua ni nini? Alishindwa kuwajibika kuwafundisha wengine kutenda mema. Sasa kama majangili wapo, sisi hatufanyi chochote, hiyo dhahama haiwezi kutukwepa. Tumewaalika leo sasa tuwe wabia katika masuala mazima ya ulinzi. Na ulinzi hawaanzishi maaskari wa hifadhi wala vyombo vya ulinzi na usalama. Uhifadhi huu Mwenyezi Mungu mwenyewe alifanya, na ndio ukisoma kwenye swala la ulinzi, ukisoma tena kwenye Bible, kwenye vitabu hivi vya dini vya Kikristo, ukisoma kitabu cha Mwanzo 3, wanasema hivi, Mwenyezi Mungu anasema alipomfukuza yule nyoka katika bustani ya Eden, akaweka makerubi kulinda kuelekea mti wa uzima. Sasa huyu alikuwa Mungu, kama ingetosha tu alirelax tu apumzike bila kuweka ulinzi. Hatuwezi kuongelea mambo ya kudhibiti majangili, kudhibiti ujangili bila sisi hapa kijijini kukaa pamoja na kutengeneza mbinu mbadala za kuhakikisha tunadhibiti wale wa maharamia na majangili kuingia kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo huu ni wito kwetu, lazima tuhakikishe jamii zetu tunashirikiana kwa ubia kwa pamoja kuhakikisha tunalinda hifadhi zetu. Hifadhi tija yake imeshaelezwa. Tunapata mvua, tunapata maji, tunapata hewa. Lakini yako makatazo. Sheria hii ya wanyamapori imekataza, sheria namba 5 kifungu cha 85 kile kimefafanua zaidi kwamba tunapozungumzia nyara tunamzungumzia mnyama aliyo hai au aliyokufa, lakini tunazungumzia kiungo chochote kile katika mwili, iwe pembe, iwe ngozi, iwe jino, iwe chochote kile, iwe kitu kilichochakatwa lakini kimetokana na mnyama, ni lazima utawajibika kwa hilo. Lakini sheria pia imekataza, ukienda kwenye kifungu cha 18, kuingiza mifugo kwenye eneo la uhifadhi. Imekataza Kufanya machimbo yoyote kule bila kibali chochote kile, imekataza. Lakini sheria kifungu cha 17 ukiendelea mpaka 26 kule, zile sheria zinaangukia kwenye uhujumu uchumi, na ukikutwa na makosa kama hayo unafungwa miaka 20 mpaka 30. Ndugu zangu, hamjaathiri familia zenu. Kwa hiyo ujangili hauna maana, tuache, tushirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama na watu wa hifadhi kuhakikisha kwamba tunahifadhi rasilimali asili za taifa letu. Na haya ni mambo ya msingi mno. Namalizia kile kisa nilichokuambia. Baada ya yule kijana kurudi nyumbani kwake, mama yake akampokea, lakini mama akamweleza, mwanangu, unalia nini? Akasema, mama, wameniambia wewe una sura mbaya. Akamwambia, njoo mwanangu, unakumbuka ukiwa na miezi 2 tulikuwa kwenye nyumba yenye majani, nyumba ya majani ikashika moto, na wale wazee wa hapa mnaelewa moto unavyokuwa umekamatwa kwenye nyumba. Wakina mama nyinyi wazalendo na watoto, ukiwa umemzaa mtoto katika tumbo lako unakuwa mzalendo. Akamwambia, wakati wewe uko ndani moto umeshika kuwa mkali, nikaingia nikakutoa, na baada ya kukutoa moto ukaniangukia usoni, ndipo uliponiharibu sura hii. Tuntufye alipojua sababu ya ule moto ndio uliomharibu sura mama yake, alitabasamu, kwa sababu alijua kuharibika kwa sura ya mama yake ni ukombozi wa kukomboa maisha yake. Laiti tungejua sisi hapa tulipo ni Tanzania imetufanyia mengi. Sasa hivi barabara za lami zinajengwa, umeme upo. Zamani tulikuwa tunasomea vibatari vya koroboi, sasa tusomei tena. Ni kwa sababu ya nchi yetu imeweza kujitahidi kupambana kuinua uchumi. Ndio maana mapori haya ya hifadhi yanakuwepo, watalii wanaingia na fedha za kigeni zinatenga. Ni kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanaishi kwenye maisha bora. Jipigie makofi kwa ajili ya hili.